Lakini pamoja na hilo, mnamo wakati tunaendelea na msako huu, pia huko wilaya ya Rungwe kuna wizi uliofanyika wa kuvunja ofisi ya kijiji na kuiba vifaa vya mradi wa umeme, yani REA, ambayo tukio hilo lilitokea tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku. Baada ya kutokea tukio hilo huko kitongoji cha Ishinga, kata ya Swaya, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi liliweza kufika katika eneo hilo na kuchunguza na baadaye kufanya msako na hatimaye kufanikiwa kukamata watuhumiwa waliohusika na kadhia hii ya wizi au kuvunja ofisi na kuiba vifaa hivi vya mradi wa umeme yani REA. Na watuhumiwa baada ya kupekuliwa kwenye makazi yao wanaoishi, na ndipo walipokutwa watuhumiwa hao wawili walipokutwa wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo viliibiwa, na walikiri kujihusisha na uhalifu huu. Lakini licha ya hivyo, kwa sababu vifaa ni vingi, waliweza pia kueleza jinsi walivyoweza kuvitoa kwenye hiyo ofisi, na hivyo tukafanikiwa kukamata mtuhumiwa aliyekwenda na gari pale na kuvibeba hivyo vifaa na kuvipeleka kwenye eneo lingine kwa ajili ya kuvificha kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu vifaa hivi vinahusisha fedha nyingi za serikali na ni mradi wa mkakati wa serikali. Basi jeshi la polisi limewashikilia hawa na taratibu zinaendelea ili kukamilishwa na muda wote watafikishwa mahakamani. Mbeya liliweza pia kumkamata mtu mmoja anaitwa BTS Gudaga. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mkazi wa Kibaoni Chunya katika wilaya ya Chunya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.